Kesi ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya bado inaendelea katika mahakama hakimu mkazi Arusha, na leo tayari shahidi wa pili ameshapanda kwa ajili ya kutoa ushahidi wake, na kesho anatarajiwa kupandishwa shahidi wa tatu ambaye ni mwendelezo wa wakati ya wale mashahidi 10 ambao wanatarajiwa katika kesi hii ya unyang'anyi wa kutumia silaha pamoja na vielelezo 10. Leo Alhamisi, shahidi wa pili wa upande wa Jamhuri Numan Jasini mwenye umri wa miaka 17 katika kesi ya jinai namba 105 ya unyang'anyi wa kutumia silaha inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 amepanda kizimbani leo katika mahakama hakimu mkazi Arusha kukamilisha ushahidi wa mashitaka matatu yanayomkabili mshitakiwa huyo. Julai 20 mwaka huu, shahidi huyo alishindwa kufika mahakamani hapa kutokana na sababu za kiimani kwa kuwa ilikuwa ni sikukuu ya Eid el Haji, na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hii Odira Amoro aliahirisha kusikilizwa kwa kesi hii. Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu mwenye umri wa miaka 26 na Daniel Mbura mwenye umri wa miaka 38 wanakabiliwa na mashitaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka alimhoji shahidi huyo kwa kumuuliza maswali Numan, na alijibu maswali na kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama. Numan alimaliza kutoa ushahidi majira ya saa 9 dakika 39 alasiri, na upande wa Jamhuri kupitia Tumaini Kweka wakasema kwamba kesho wataleta shahidi watatu kwa ajili ya kuendelea na kesi ambayo inamkabili Lengai Ole Sabaya. Mimi ni Alphonse Kusaga.